Hello, beautiful viewers. How are you doing? My name is Sarok Thomas, and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Juja na tumekuja kumtembelea Pastor Cosmas ili aweze kutupa ushuhuda wa maisha yake, na ningependa tu kwamba uweze kutazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu unajua kwamba hii story ina mafunzo mengi sana, kwa sababu nimeweza kumsikiza kwenye mtandao kwa channel zingine na nikasikia kwamba hii story ina mafunzo sana. Ndio maana nimekuja hapa ili pia tuweze kushare huu ushuhuda nawe pia ambao unatazama, wewe mfuasi wa Pashwa TV. Karibu sana Pastor Cosmas kwenye kipindi chetu hapa Pashwa TV. So labda majina yako kamili.
Nataka kushukuru sana Mungu. Mungu awabariki sana na awainue. Na pia asante pia kwamba kwa kunitembelea. Mimi naitwa Bishop Cosmas Masambaga, na hudumu na kanisa linaloitwa Ambassadors Faith Church. Na tuko hapa Juja, kwa hivyo karibuni sana. Na Mungu awabariki sana usiku na mchana.
Asante sana.
Nashukuru.
Yeah. So Cosmas, labda story yako ya maisha imekuwaje hadi ukafika kwenye wokovu?
Sasa story yangu ya maisha, jambo la kwanza nafikiri kwamba niligrow katika kwamba hali ya kule nyumbani, na baba yangu ni Karamojong kutoka Uganda. So tulifukuzwa kule baada ya kwamba tukaishi kwa kina mama Vihiga, na katika hali ya mahali pale nilikuwa tu mtu mzuri tu katika hali ya maisha, lakini maisha yalikuja tu yakabadilika tu kwa wakati fulani tu, baada ya kwamba hasa nikiwa katika hali ya shule. Sasa masomo yalikuja tu yakakatikia pale, mimi mwenyewe nilifika class 5. So katika kwamba hali ya mahali pale, jambo ambalo nilikuwa napenda masomo ndio, lakini kuna wakati ambapo kwamba pia tulikuwa kwa masomo kwa shule, lakini kuna wakati ambapo kwamba ilikuwa kwamba tunatoka katika hali ya shule wengine wakisoma, na pia kwamba sisi tunaenda tu maybe kwamba tukule matunda, mapera, nini na nini, alafu tuende tu lunch nyumbani. So kuna siku moja baada ya kwamba tulitoka katika hali ya shule, na baada ya kwamba ikafika mahali tukapita katika mji mmoja, kulikuwa na mama fulani ni karibu tu na nyumbani. So yule mama katika kwamba hali ya mahali pale sasa akasema macho yake haioni vizuri kwa sababu tulipata ako na shindano kwa mkono, na katika hali ya mahali pale anatoa mtoto wake mdudu katika hali ya mguu. So akasema macho yake haioni vizuri, ili baada kwamba sisi tumsaidie. Tulikuwa watatu, hao wengine wakakataa kabisa. Lakini mimi katika kwamba ile moyo tu ya huruma, unajua sasa ilifika mahali tuseme kwamba maybe tulikuwa tunafunzwa, ukipata mtu ambaye amekupita umri na amebeba mzigo unamsaidia. Sijui kama umekaa chini kwa kiti na mtu amesimama amekupita umri, unamsimamia anakaa. So nilikuwa kwamba na ile moyo kabisa. So nikaona kwamba wakati ambapo alisema macho yake haioni vizuri, ni vizuri pia kwamba katika ile mahali pale baada ya kwamba sasa nimsaidie. Sasa wale wengine wakaenda, mimi nikachukua shindano, na aliponipatia shindano alienda katika hali ya nyumba yake, na nyumba ilikuwa nyuma. Sasa katika hali ya mahali pale nafikiri kwamba kuangalia pale katika hali ya ule mguu nikapata hakuna ile mdudu. So katika hali ya mahali pale sasa ndio nirudishie mama mwenyewe shindano. Sasa si nisimame nigeuke. Sasa wakati ambapo nilisimama ili nigeuke, ili baada kwamba nimuite nimwambie hakuna mdudu, nimrudishie shindano, nilipata yule mama baada kwamba ametoa nguo zake zote na amebeba nyungu mkononi mwake, na baadaye ana point kwa mgongo yangu akizungumza maneno.
Kama kilaana labda hivi.
Sasa unaona kwamba sasa katika ile mahali pale sasa unajua kuna wakati unasikianga tu ule mji ni mchawi, yule mama ni mchawi. Unajua kuna ile tu kusikia, lakini ile sasa kudhibitisha na macho ndio hauna. Lakini sasa hiyo siku katika kwamba ile mahali pale, wakati mwingi tumekuwa kwamba tukisikia tu tuseme kwamba yule mama ni mchawi, yule mama ni mchawi. Lakini sasa hiyo nilishuhudia kabisa kwamba na macho. Na kwa sababu sijaona kitu kama hiyo, sasa iliwadia katika kwamba hali ya mahali pale, baada ya kwamba hasa nikatupa ile shindano alafu nikapiga nduru. Na pia yule mama unajua alishtuka. Na katika hiyo jambo la kushtuka pia kwamba wakati ambapo alikuwa sasa anaenda ni kama bedroom yake, alijigonga ni kama kwa ukuta, ile nyungu ikapasuka. Niliona vitu zikianguka tu chini hivi, na hata mimi sikupita geti yake. Miguu zangu ziliishiwa na nguvu, so nikaanza kutambaa kama mtoto mdogo. So magonjwa sasa yalianzia pale, hali yangu sasa ilibadilikia tu pale. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale kutoka kwa yule mama mpaka kama kwetu ni 500 meters ama 700 meters hivi. Lakini nilitembea kutoka kwamba hasa hiyo saa 5 ndio hata nifike sasa kama kwetu ni kama kwamba hasa muda wa ni kama saa 10, saa 11 hapo. Kabla nifike nyumbani ndio nikapata mama anasindikisha mjomba, lakini akaniona ninatambaa kwa mikono na miguu na nimetoka tu nyumbani nikitembea vizuri. So akaniuliza ni nini ambacho kinaendelea, lakini sikumwambia kwa sababu niliona tu ni kama kitu cha ni muda tu, lakini itaisha. So si wakanibeba wakanipeleka nyumbani.
So magonjwa yalianzia pale. Sasa baada ya kuanza pale, siku mbili siku tatu mwili wangu uligeuka tu ukawa yellow. Sasa baadaye kwamba mwili ukaanza kuwa vidonda, nikaanza kuoza tu kama kwamba hasa ningali niko hai hivyo. So katika ile mahali pale sasa maisha yaligeuka tu hivyo. Baada kwamba kugeuka sasa, unaona kwamba hasa pia mji wetu si mzuri sana katika kifedha, kwa sababu ukiangalia kwamba katika hali hata saa hii nikizungumza sana tuseme kwamba mama yangu mimi ni kitinda mimba, lakini amekuwa akilimia watu hata mimi nikiwa tu kitinda mimba hivyo. So unaona kwamba katika ile mahali pale mji wetu haukuwa mji wa kujiweza sana kuhusu kifedha. Lakini sasa unaona kwamba hasa maybe shida pia kwamba ikipatikana, kuna wakati ambapo kwamba tuseme kwamba advice ya watu, unaona kwamba mtu anaku advice kwamba maybe kwamba kuna mtu ako hapa atakusaidia, huyu alinisaidia. Sasa nafikiri kwamba Madhe alipata sana watu wakamuadvise katika kwamba hali ya mahali pale kwamba maybe kwamba tuende hapa tufanye hivi. So tulienda mpaka kwa waganga 23. Katika hali ya kwenda kwa waganga mpaka 23, lakini hakuna hata msaada yoyote ambao kwamba tulipata mahali pale. Katika hali ya mahali pale, huyu anakuambia kwamba sijui ulete kitambaa hiki, ulete mishumaa, mwingine anakuambia pia kwamba ulete kuku, yani vitu tu kama hizo, vitu tu kama hizo. Sasa katika hali ya mahali pale ndio nikataabika tu katika hiyo njia. Sasa yule mjomba wangu alikuwa anafanya pale Kapsabet, alipofika nyumbani baada ya kwamba pia kwamba mara ya pili kuja kuniona akaona ninateseka sana. Ndio baada kwamba akaenda sasa akasema kwamba nipelekwe Kapsabet Hospital. Sasa kupelekwa Kapsabet Hospital ndio baada kwamba ilifika mahali wakapima wakasema kwamba kutoka huku mpaka huku chini mifupa zimeoza. So ni lazima nikatwe kutoka huku mpaka huku. Sasa katika hali ya mahali pale wao hawakati, wakanirifaa Kenyatta. So Kenyatta tulipokuja kuuliza wakasema 275,000. Sasa katika hali ya mahali pale, na unajua hata mji wetu kupata tu shilingi 200 ni shida. Sasa ndio nikaambia madhe hapana, sasa kama ni hivyo tu wacha izoke kwamba nikarudi nyumbani katika hali ya mahali pale. Sasa kurudi nyumbani sasa nilitaabika sana katika kwamba yale magonjwa, kwa sababu iliendelea sana kunifinya, sababu ilifika mahali sasa hata sisimami mahali ambapo kwamba nimelala, najisaidia tu mahali pale, haja ndogo na haja kubwa. Inafika mahali baada kwamba hata wanabadilisha tu yale malazi, na ikafika mahali sasa katika kwamba hali ya mahali pale sasa vile ambapo kwamba inaendelea, mama yangu sasa yeye ndiye ananiambia sasa December 2000 tarehe 2 saa 11 na dakika 33 za asubuhi sasa. Baadaye sasa hapo ndio nilikuja baadaye kwamba katika ile mahali pale nikakata roho. Sasa baada ya kukata roho sasa si wakaenda soko ambayo kwamba iko karibu, wakanunua ile sanda ya mfu wakaniwekea. Then sasa baada kwamba ya kuniwekea sasa matanga si inaendelea sasa, washajua tu sasa ni ishafariki kabisa.
Yaani washajua tu kwamba umefariki.
So katika ile mahali pale sasa matanga ikiendelea hivyo sasa saa 1 na dakika 13 za jioni sasa, sababu hii imefanyika asubuhi ya kukufa katika kwamba hali ya mahali pale kukata roho, na wakaenda mpaka kwamba wakalete sanda katika kwamba hali ya mahali pale. Baadaye kwamba hasa ikafika kiwango sasa baadaye kwamba katika hali ya mahali pale sasa saa 1 na dakika 13 jioni sasa baadaye kwamba hasa mama sasa ndiye alikuwa amekaa karibu na mimi, kwa sababu sasa hii sasa nakuelezea ni madhe ndiye alikuwa ananiambia sasa mimi, kwa sababu sikujua vile ambapo kwamba kulienda. Sasa yeye karibu kwamba kukaa karibu na mimi sasa anasema alikuwa anaona kwamba ile sanda ina, yani kama hapa kwa kifua inainuka hivi ina. Sasa tena ndio akafatisha macho kabisa, akafatisha macho. Sasa katika ile mahali pale ndio akashtuka, akaambia watu ako hai. Sasa aliposema ako hai, si wengine wakaenda, wengine nini, sasa wengine wakanisongelea songelea. Sasa ndio wakuja kwamba kudhibitisha kwamba kama niko hai. Na ni kweli walipata kama kwamba niko hai. So madhe sasa aliponiambia hivyo, ilifika katika kwamba hali ya kiwango, ndio baada kwamba hasa katika hali ya maisha yangu ndio nikaona niokoke, kwa sababu sasa katika hali ya mahali pale unajua pia kwamba kando na hiyo magonjwa kunishika, nafikiri mi nikiwa mtoto mdogo nilianza raha sana nikiwa mtoto mdogo sana, sababu nakumbuka hata miaka kama 11 hivi nilikuwa nilienda hata kwa madhe nikamwambia nataka kuanza kupika vyangu, hata nioe tu, kwa sababu miaka 11.
11.
So kuna hali pia kwamba kwa sababu nilikuwa navuta bangi hivi, ya pili tuseme kwamba kama hizo pombe hivyo. Kwa hivyo katika hali ya mahali pale hizo vitu sasa nilikuwa kwamba nazo kabisa, kwa sababu unajua nikigrow ilikuwa kwamba nasikia sijui kwamba baba yangu alikuwa anakunywa pombe nini. Unajua kuna kitu watu wanasemanga ni kitu ya mji. So nafikiri nilikuwa nimeshikilia kwamba hizo vitu sana. Sasa katika kwamba hizo miaka hata 11 sikuwa hata naona aibu ya kuoa.
Kuna wakati hizo mabangi hizo na nini na nini kama ziliingia kwa akili zangu, sababu naona madhe akipika chapo kama kwamba tuseme 20 hivi, anapatia kila mtoto chapo moja moja, alafu then sasa unasikia akili inakwambia kwa sababu zile zimebaki anaweka anasema mtakula baadaye. Sasa unasikia akili inakwambia huyu mama si anakutesa. So unaweza oa tu, unaweza oa alafu baadaye kwamba hata ukinunua mifuko 2 za unga bibi yako tu anakupikia tu. So katika hali ya mahali pale vitu kama hizo zilikuwa kwangu hivyo. Na katika hali ya mahali pale sasa madhe aliponiambia hivyo ndio ilifika mahali baada kwamba hasa ikabidi sasa mimi mwenyewe kwanza nikajirudia. Lakini hata kando na hiyo yote, kwa sababu kuna wakati pia kwamba sikuwa nataka kazi ya Mungu number one. Na kulikuwa na pastor ambaye pia kwamba alikuwa anakuja nyumbani kwetu na alikuwa pia kwamba pastor wa mama yangu. Sasa nafikiri kwamba yule pastor akija, unaona kwamba anakuja kama saa 2 hivi, anakuja kama saa 6, saa 6:30, saa 7 hapo. So nikaona hakuji maombi, ni kama ana time to lunch, ana time to maybe wakati wa chai, sababu anajidanganya tu na Biblia na maybe anakuja tu. Alafu naye ukiangalia yule pastor hata kola yake ya shati ni kama imechuchuka, alafu ni kama aliifua kama miezi 3 hivyo ziko nyuma. Sasa nikaona kazi ya Mungu siwezi ifanya. Alafu naye ya pili, unajua sasa nilikuwa nimechukia sana hata yule pastor. Sasa katika ile mahali pale ndio nikaona madhe aliponiambia hivyo. Sasa ikafika kiwango sasa baada kwamba nikaona hapana, nijirudie mimi mwenyewe. Nikasema Bwana Yesu, naja kwako, uniokoe, unibadilishe. Sasa baadaye nikaambia mama yangu sasa niitie yule pastor aniongoze katika wokovu. Na baada kwamba kuniongoza katika hali ya wokovu ndiye akaniongoza. Sasa wakati ambapo niliokoka, sasa tena nilianza kutambaa kama mtoto mdogo pia. Sasa baada ya hapo, kwa kuendelea kwangu katika kwamba ile mahali pale, wiki ya kwanza nikaanza kuendea katika ukuta, ile wiki nyingine wakanitengenezea miti za kuendea hivi, alafu baada kwamba hasa nikaanza kwenda sasa mimi mwenyewe. Sasa katika hali ya mahali pale, wakati ambapo sasa baada kwamba kwa sababu nilikuwa ninavaa tuseme longi, lakini vidonda zingali zipo, lakini katika hali ya mahali pale sasa unaona kwamba hasa nikaona sasa baada kwamba maadhe pia kwamba alipoona sasa bado kwamba nimeanza kutembea pia, si akanirudisha pia kwamba kwa shule. So kunirudisha katika hali ya shule, na shule yetu pia kwamba ni shule ya kuvaa vinyasa. Sasa unaona kwamba nikivaa vinyasa sasa bado zile vidonda ziko nje, alafu sasa naye mainzi zimejaa tu kwangu hivyo. So kitu cha kwanza sikuwa na rafiki katika hali ya shule, kwa sababu wanafunzi walikuwa wanakaa wawili wawili, lakini mi sasa walinitenga kabisa, hakuna mtu hata anakaa nami kwa sababu tu ya zile insi, alafu wakaona ni kama vidonda zinanuka. Ukichukua kitabu pia kwamba upelekee mwalimu, akimaka kabla kwamba maka anatema kwanza mate chini alafu anamaka. Sasa nikaona kwamba hiyo pia madharau hiyo pia kwamba imejaa sana, ndio nikaambia madhe hapana, kama kwamba ni hivyo tu, jambo la shule pia kwamba liwekwe kando. So is okay kwamba katika ile mahali pale shule nikaachia hapo. Baada ya kuachia hapo, so katika kwamba hali ya mahali pale niliendelea tu na zile vidonda, lakini nikivaa tu longi, nikizificha ficha tu katika kwamba hiyo hali ya longi. So wakati ambapo sasa baada kwamba hasa niliona ni kama masomo yamefika mahali pale, na pia mama yangu ako pale angali analimia watu, kitu iliniambia baada kwamba naweza toka pia kwamba hata nami pia kwamba nifanye kazi niwe pia kwamba ninamsaidia. Kwa hivyo kuna wakati ambapo kwamba nilitoka sasa nyumbani nikakuja Nairobi, na kuja Nairobi nilikuja kwa kazi ya nyumba umaid sasa. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale nikaona kwamba maybe kwamba kama naweza msaidia ili baadaye kwamba katika hali ya mahali pale tuone kuko namna gani. Kwa hivyo katika hali ya mahali pale nilipokuja huku Nairobi, ingefaa sasa kazi ile ya maid ile ya nyumba niingie Thursday. Sasa kuna wakati ambapo kwamba ndugu yangu alikuwa kwamba anakaa huku Juja. Sasa baadaye tukaenda milimani tukafunga siku 3. So tulipofunga siku 3, na yule ndugu yangu unajua kwamba ni alikuwa bado mtumishi wa Mungu, alikuwa bado ni pastor. Lakini katika kwamba ile kiwango tunaona kwamba katika ile mahali pale baadaye kwamba sasa tuseme ako kanisani ako nini, lakini akimaliza kanisa baada anaenda kukunywa, alafu baadaye akienda kukunywa anajikuta ametoa nguo zake zote, hata amebeba longi hapa, watoto wanamfuatafuata tu wakicheka cheka.
Anajisahau.
Sasa baadaye kwamba siku moja katika kwamba hali ya mahali pale, wakati ambapo tulimaliza kanisa, si alienda akakunywa, baada ya kukunywa tena akakuja katika hiyo hali. Sasa wakati ambapo kwamba pia mimi niliona hivyo, ndio nilizungumza pia kwamba na yeye, nikamwambia kwamba kitu kimoja maybe kwamba achague kama kwamba ni kukunywa ama ni kumtumikia Mungu. Na by the way nataka kushukuru Mungu, yule ndugu pia kwamba alinisikia. Alichagua sasa kukunywa. Alifika tu mahali na akasema sasa amechagua kukunywa.
Hataki sasa kumtumikia Mungu na akaachana na hiyo madhabahu. So alipoachana na yale madhabahu, ilifika sasa katika kwamba hali ya kiwango hakuna mtu wa kuombea watu, hakuna mtu wa kufanyia kitu chochote. Sasa katika hali ya mahali pale, sasa mimi katika kwamba hali ya mahali pale ndio niliichukulia hapo, ndiposa kwamba hasa nimefika mahali ambapo nimefika. So katika kwamba hali ya maisha sasa ilikuwa tu hivyo. Sasa baada kwamba ya pale ndio kukaendelea hivyo, na yule ndugu katika kwamba hali ya mahali pale alipoachana hivyo na Mungu, hata sasa hivi ninapozungumza nafikiri ni miaka 4 zimepita, kwa sababu ashakufa katika hali ya mahali pale, ashakufa na juu ya ulevi tu, kwa sababu alikuwa mlevi na bado alikuwa na kifua kikuu.
Juu ya ulevi.
Sasa hakuwa anameza madawa, so ikafika mahali baada kwamba hasa akafa. Baada kwamba kukufa ndio baada kwamba hasa katika kwamba hali ya maisha yangu sasa mi katika kwamba huduma nikaichukulia pale hivyo. Baada ya kuichukulia ndio nikakuja, sababu kitu cha kwanza tuseme kwamba katika ile mahali pale nilikuwa kwamba kwa dini. Sasa baada ya kuwa katika hali ya ile dini na pia kwamba katika kule kwa dini pia kwamba sikuwa na ile wokovu original sana. Nilikuwa na ile wokovu 50-50, 40, 30. Yaani inafika tu mahali unafanya tu vitu zako, unakunywa pombe kidogo, unaingia tu kwa madhabahu haina shida. Unakunywa bangi kidogo pia kwamba unaingia hakuna shida. So katika hali ya mahali pale ndio nikaona hapana, niachane na hiyo. Katika kwamba hali ya mahali pale Mungu akaniletea sasa church, jina la church ambayo kwamba ni Ambassadors Faith Church. Ndio baada kwamba nikaanzia pale, so nikaanzia sasa huduma. So nilipoanza huduma, nimeanza huduma hii 205. So katika kwamba hali ya kuanza hii huduma 205, katika kwamba hali ya mahali pale nimeendelea nayo mpaka kwa sasa.
Hiyo ni miaka 20 sasa.
Hizo ni miaka sasa 20. Lakini katika kwamba hali ya mahali pale kuna changamoto, kuna mawili matatu katika kwamba hali ya mahali pale pia kwamba nimepitia. Sababu jambo la kwanza, hata nikianza huduma bado kulikuwa na mwingine ambao kwamba nilikuwa nimeandaa harambee ya kununua vyombo za church za kwanza. Kuna mwingine alinijoin akasema hapana, akanipeleka polisi, akasema kwamba sijui naandaa harambee kwa jina la kanisa lake na simwambii nini na nini. So katika hali ya mahali pale nikashikwa pia. Then baada kwamba kushikwa pia kwamba tena nikafika mahali tukienda kule kwa polisi nikaona nizungumze naye, kukuja katika hali ya kanisa. Baadaye kwamba hasa akasema tufanye harambee, tumpatie zile pesa, sijui ako na mzungu kutoka ng'ambo atatumana vyombo. Si tulifanya harambee. Sasa baada ya kufanya harambee katika hali ya mahali pale pia tukampatia zile pesa. Na katika hali ya mahali pale hatukuona hata spika moja, hata microphone moja, hata kutoka ng'ambo. Hizo zilipotea tu hivyo, ikaenda hivyo. Kwa hivyo katika hali ya huduma pia kwamba nimeifanya katika kwamba hiyo muda hivyo, katika kwamba hali ya mahali pale, ndiposa kwamba maybe kwamba imefika hata katika kwamba hali ya kiwango tuseme kwamba katika, yani ni kama mng'ang'ano tu fulani. Lakini ikifika tuseme kwamba kama mwaka wa 2013 pia kwamba nilienda pia kwa watu nikakopa pesa. Nikakopa pesa kwa watu ili tununue plot. Sasa hii ambayo kwamba tuko ndani saa hii ni plot ya kanisa, lakini hiyo wakati hatukuwa tumenunua, tulikuwa tuna rent. So nikachukua pesa kwa watu zikafika kama 1.2. So katika kwamba hali kuchukua pesa kwa watu nikanunua. Sasa nikapatia watu, kumbe ni hewa. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale sikafika mahali nimenunua hewa. Na bado unajua nimechukua kwa huyu 400,000, nimechukua kwa huyu 200, nimechukua kwa huyu 50, nimechukua kwa huyu 40, kafika kama 1.2. So katika hali ya mahali pale unaona nikipatia wale watu simu zao ni mteja nini na nini, wakaenda nimenunua hewa. Sasa hali nishalipa pesa na kila kitu.
Ushalipa pesa.
Sasa katika hali ya mahali pale nimepewa nafikiri kwamba vitu bandia nini na nini, ploti hata kumbe hata hawana hata nini, si watu wa huku. Sasa vitu kama hizo. Sasa hiyo 2013 na 14 nilipita pia katika kipindi kigumu sana, kwa sababu number 1 niko na madeni ya watu. Haya ya pili unaona kwamba hasa katika ile mahali pale pia kwamba hiyo jambo la hiyo madeni hata imefika mahali sasa upande wa kanisa ni kama kwamba ina uzito pia. Sasa baadaye kwamba sasa nikasikia pia kwamba roho inaniambia hapana, kilichoko katika kwamba hali ya mahali pale ni uachane na kanisa na pia uachane na familia yako. Nilikuwa pia kwamba na mke na watoto wawili. Sasa katika hali ya mahali pale nikaona kwamba katika hali ya mahali pale ni vyema katika kwamba hali ya mahali pale niachane na kanisa, niachane na mke. So katika hali ya mahali pale nilienda kwa bibi yangu nikamdanganya, nikamwambia kwamba naenda milimani kufunga siku 3. Sasa nipangie nguo za kwenda kufunga milimani siku 3. So katika ile mahali pale aliponipangia, lakini mimi najua namtoroka na natoroka pia kwamba na familia na huduma pia. So nikifika stage sasa Juja, magari zilikuwa zinakuja kama zimejaa sana. Na katika hali ya mahali pale unaona kwamba zikijaa hivyo inafika katika kwamba hali ya kiwango. Sasa ile ilikuja ingine, sasa makanga akaniambia hapana, Watu watashukia tu hapa Kenyatta Road. Kwa hivyo ni vizuri katika kwamba hali ya mahali pale, baadaye kwamba katika maybe kwamba panda tu alafu utashukia pale. Sasa wakati ambapo nilipanda Kenyatta Road hakushuka, Ruiru hakushuka, kufika Githurai hakushuka, mpaka sasa Allsops. Allsops nikaona askari amebeba tu mkono hivi na anasimamisha ile gari niko ndani. So alipoisimamisha alinipata mimi nimejifinya na makanga hapa, akanishukisha mimi na akashukisha makanga. Na akafunga mlango akaambia driver, fikisha abiria town, hawa ni wageni wetu. So tulirudishwa pia Kasarani Police Station. Tuliporudishwa Kasarani Police Station, sasa katika hali ya mahali pale mimi na bagi yangu na kabibilia kangu. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale ndio nikajaribu hata kuambia yule askari, mnanifunga na mimi ni mhubiri, kule nje watu wananingoja niwahubirie. Askari mmoja akasema hata hao wako ndani hawana mtu wa kuwahubiria. So nikajaribu sana katika kwamba hali ya mahali pale. Baadaye kwamba hasa wakati ambapo kwamba niliendelea sana, sasa ya pili pia kwamba nikakuja nikasema hapana, naenda kuzika mtu Lang'ata na naona saa hii ni saa 6 hapa mmeniweka na dakika kwamba kama 20 hivi. Sasa huyo mtu atazikwa na nani? Askari mmoja ndio akasema unaenda kuzika mtu. Akafika mahali baadaye kwamba hasa katika ile mahali pale, kwa sababu nilikuwa nishatoa belt na nishatoa pia na kiatu kimoja. So katika ile mahali pale ndio akanitandika teke tu ya nyuma, akaniambia nenda kabisa. So bag yangu na ile belt plus kwamba hata na kiatu nilienda nikivalia katika hali ya gate ya Kasarani Police Station. Lakini sasa sikuenda sasa kule mahali ambapo nilikuwa, kwa sababu nilikuwa naenda kukimbia niachane na huduma, niachane na familia yangu, niende kule Kajiado tu, kwa sababu kulikuwa na Masai pia kwamba alikuwa ametaka kunipatia kwamba tuseme kwamba shamba heka moja katika kwamba hali ya mahali pale. So tunataka kushukuru Mungu katika hali ya mahali pale, ndiposa nikarudi sasa katika huduma na nikaendelea.
Hayo umepitia mambo kweli.
Yes sir.
Na sasa tukirudi nyuma kidogo, nini ilifanya ukakuwa mgonjwa? Ni yule mama ama daktari walikuambiaje?
Sasa kwa hospitali ukipima hakuna ugonjwa wowote, lakini unaona mwili inaoza tu, inakusumbua tu, inaoza tu, inakusumbua tu. Then ya pili katika kwamba hali ya mahali pale unaona kwamba hasa ikifika katika hali ya kiwango wakienda kupima hawaoni magonjwa. Sasa katika hali ya mahali pale wakati ambapo tuliendelea sana, mara ya kwanza sinakwambia kwamba niliona tu ni kitu ya kawaida itapoa. Lakini sasa wakati ambapo iliendelea ikaendelea ikaendelea ikaendelea, ndio nikaona kwamba hii si kitu ya kawaida. Lakini sasa nikiwa tu, kwa sababu yule mama by the way alikufa 2010. Lakini kabla akufe 2010 aliniita nyumbani pia. Alienda kwa mama yangu na akasema hapana, mtoto wako muite akuje mahali hapa. So hakuambia mama yangu kwa nini kwamba ananiita. Lakini niliposikia kwamba ananiita nilienda kule. Baada ya kwenda kule na akasema please nisamee. Nikamwambia nakusamee juu ya nini mama? Akaniambia umekuwa miongoni mwa wale niliroga, lakini unanisumbua sana. Sasa mimi nikamwambia nakusumbua na juu ya nini? Akaniambia hapana, kile nataka tu unisamee. So wakati ambapo kwamba nilimwambia hapana mama, mimi nimekusamee sababu wakati ambapo kwamba nimefanya kazi ya Mungu nini na nini, hiyo nilikusamee kwamba kitambo. So wakati ambapo nilirudi Nairobi, nilimaliza tu siku 3, yule mama akafa. Lakini yule mama akikufa sasa katika ile maisha yake pia yeye alikuwa mkono unaoza tu, unaanguka chini, wanaenda wanazika. So alikufa kama hata hana mikono katika hali ya maisha yake. So hapo ndio nikakuja kwamba kutambua yeye ndiye alihusika katika kwamba hilo jambo ambalo kwamba lilikuwa linasumbua.
Kwa hivyo ilikuwa inangoja tu kwamba umsamehe tu, alafu sasa ndio.
Sasa ni kama alingoja kwa sababu ni kama mimi ndio nilimsumbua sumbua sana tu maybe kwamba kwa sababu unaona nikienda anasema namsumbua.
Kwa sababu faith pia ilikuwa sasa ikisha.
Sasa katika ile mahali pale ndio baada kwamba hasa alipokufa na baada kwamba kukufa, na unaona kwamba mimi nimeanza kanisa kwanza 205. Kwanza kanisa 205 bado ningali niko na vidonda. Mimi nimeombea watu shida zao zinaisha, lakini nikifika kwangu vidonda zingali zipo. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale ndio baada kwamba hasa yule mama akikufa 2010, baada kwamba hasa 2011 kidonda changu cha mwisho ndio sasa kinakuja kupona.
Wakati alikuita wazazi hawakukuambia usiende pale, ni mtu wa hivi na hivi?
Kwanza mzazi wangu ndiye alisisitiza sana akisema kwamba yule mama vile anaongea na anasema anataka kukuona. Lakini mimi in the spiritual sasa baada kwamba si nikatambua tu kwa sababu vile ambapo vitu zilifanyika, hiyo jambo la shindano vile alikuwa uchi. Sasa nikajua pia kwamba hata naye amekosa amani maybe kwa ajili yangu, na badala kwamba pia kwamba nimkoseshe sana amani, na pia kwamba maybe kwamba wacha niende nione ananiitia nini.
So katika hali ya mahali pale kwa kwenda nikapata hivyo. Then baada ya kupata hivyo nikapata kweli kwamba ametaabika sana. Unaona kwamba hata nafikiri kwamba hizo mikono kwa kuoza, kwa sababu unajua kwa hizo siku kama hizo ngapi hizo nilipata kama hizo mikono zake, sababu hata hatukusalimiana. Alinisalamia tu salamu za mkono, za mdomo, lakini mikono yani ni kama hakuna mkono ambao kwamba angeniletea ni kama kunisalamia. So katika ile mahali pale ndio baadaye kwamba hasa nilipojua na nikajua kwamba katika ile mahali pale ni jambo tu la kumsamehe, maybe kwamba ndiye aondoke. So katika ile mahali pale ndio unaona kwamba kama hata vile ambapo niko nawe hapa, tuseme hata hizi nguo ambazo kwamba nimevaa hivi, kwa sababu unaona kwamba katika hiyo kukatwa tuseme kwamba kutoka hivi kwenda kwamba chini, mifupa zilikuwa zimeoza kabisa. Mguu huu uliafektiwa hapa, hii nyingine hii tuseme kwamba ikaafektiwa hivi. Unaona sasa kama hii, so kidonda cha mwisho unaona kwamba kinakuja kupona katika hali ya mwisho 2011.
Tukuje kwa huduma sasa. Hapa saizi naona at least umeestablish, kuna zile challenges ambazo unapitia.
Huduma pia si rahisi, sababu nikikwambia tuseme kwamba kama hiyo 2013, unajua hiyo 2013 ilifika mahali kiwango nilikuwa nakaa hata hiyo, kwa hiyo 2013 nilikuwa nakaa kwa nyumba ya 2000. Lakini unaona mpaka kwamba kanisa viongozi wa kanisa ni kama wanakwambia wewe uende nyumbani wakukalie, na wanakukalia kusema kwamba unakaa kwa nyumba ya pesa nyingi, so utafute nyumba ya pesa ndogo uhamie ndio na ni 2000.
Na ni 2000.
So unaona kwamba hata mpaka kiongozi mmoja mpaka anatoka anaenda kutafutia ya 800. Na mpaka anaenda kwa mtu wa kukuhamisha mkokoteni, mpaka anaenda kwake anamwambia kwamba tunataka utuhamishie pastor wetu. So unaona kwamba katika hali ya mahali pale niliona unajua by the way pia kwamba huduma vile mimi ninaweza sema sana, jambo la kwanza ni mwito. Usipokuwa na mwito wa Mungu, by the way, huduma ni ngumu. Wakati mwingine pia kwamba huko nje hata unaweza ona pastor anafanya tu huduma ukadhani ni kwa rahisi, ukadhani tu yani ni kama kwamba pia ako tu kwa raha katika hali ya maisha yake, lakini huduma by the way pia kwamba ina changamoto sana katika ile mahali pale. Ndio hata hiyo ndio ilifanya kwamba kitu cha kwanza ni achane na kanisa, kwa sababu number one wanakukalia hivyo, alafu ya pili mtu anakwambia hatutawahi kupatia hata shilingi 20 kwa mikono yetu hivi. Itafika mahali maybe kwamba kwa hiyo kibanda unakatakata sukuma, tunaenda tunalipa, then wewe unakatakata tu hiyo sukuma, yani si wewe ndio utaenda kulipa, usishike hela.
Usishike hela kwa mkono.
Sasa unaona wanakupatia vitu kama hizo. Ya pili katika kwamba hali ya mahali pale, yani unakuta hata kwamba yule ambaye kwamba uko karibu hata na yeye kabisa, ambaye hata unamwamini ni rafiki ambaye anaweza kukudefend, utapata ile maneno pia kwamba anaongea kule nje maybe kuhusu wewe hata na familia yako, si maneno mazuri. Kwa hivyo kihuduma haswa sana nimepitia katika kwamba hali ya challenge, na ukikuta sana katika kwamba hali ya mahali pale, ndio nakwambia kwamba unaona kabla kwamba hata kununua hapa, na hiyo wakati hata nilikuwa kwamba na branch moja tu. Saa hii ninapozungumza nawe niko na branch 10, na hii ndio Mother Church. Kwa hivyo katika ile mahali pale kuhusu kwamba kufika hapo tu mahali ambapo kwamba pia kwamba nimefika, imegharimu sana katika kwamba ni mkono wa Bwana, kwa sababu ya hiyo tu kwamba mwito. Kwa sababu bila kwamba mwito, mimi ninaona kwamba maybe kuna kitu Mungu alikuwa ameweka ndani mwangu, kitu sana sana hiyo ya huduma. Sasa katika kwamba ile mahali pale ilibidi tu aisukume, lakini bila mwito seriously kwamba hii kazi ya Mungu ningekuwa nimeachana nayo kitambo. Sababu kuna wakati hata inafika tu mahali unajua by the way pia kwamba unakosanga chakula, na unaona kwamba mpaka hata unatumikia njia nyingine tofauti, tuseme hata njia ya kukopa mahali pengine tu, hata unaenda hata kwa duka tu unakopa ili uletee familia yako, tuseme kwamba maybe wakule, kwa sababu yani bibi ndio isifike mahali unajua baadaye kwamba uwezi mwambia neno la Mungu linasema tutakula, lazima tu ulete chakula tu katika hali ya nyumba. So kuna vitu ambao kwamba pia kwamba katika kihuduma changamoto pia kwamba ipo. Ya kwanza ni hiyo. Haya ya pili tuseme kwamba hata kihuduma wakati ambapo pia kwamba nilikuja pia kwamba nikaoa, naona kwamba kuoa baadaye kwamba nilioa kama saa 2 za usiku, na katika kwamba kuoa saa 2 za usiku ni ile mvurutano tu pia, kwa sababu unajua pia kwamba niliambiana mahari. Baada ya kuambiana mahari, kumbe sasa ile mahari ambayo pia kwamba nimelipa, nililipa kwa watu bonoko. Sasa wale original ndio wanakuja siku ya harusi. Sasa unaona kitambo tena mkae tena mwanze kuambiana mahari, muda hata yule alikuwa ananifanyisha harusi alichoka na akaenda, watu wakaenda na mazawadi.
Katika hali ya mahali pale. Kwa hivyo kihuduma pia kwamba kuna changamoto, lakini katika hali ya mahali pale vile mimi ninaweza sema mtu akielewa mwito ambao kwamba Mungu amemuita nayo, alafu ni nini ambacho pia kwamba anakifanya, kwa sababu wengi pia kwamba katika hii huduma wamekuja biashara. Ya kwanza ni biashara, ya pili katika kwamba hali ya mahali pale, kwa sababu siku na hata pasta mmoja wakati ambapo unajua mimi saa hii ningali na rent. Ya pili sina gari nikiongea hata nawe hivi. Lakini kuna pasta mmoja hapa alikuja na ni wa hapa tu Juja. Alikuja akaniambia situmikie akili, yani sina akili. Kwa sababu unajua hii plot tulinunua na 1.8. Alafu kujenga hii kanisa vile ambapo kwamba tumejenga hii kanisa tumejenga na 1.2. So unaona kwamba hiyo ni kama kwamba tuseme kwamba ni kama 3M. Sasa unaona kwamba alikuja akanihesabia akaniambia kwa hiyo 3M ungekuwa na plot yako, ungekuwa na gari lako, na hata ungekuwa na shamba umenunua kama huko Kitale ama wapi. So huna akili kabisa. Lakini mimi nika remain tu katika kwamba hiyo jambo la kutokuwa na akili. Kwa hivyo mara nyingine pia kwamba katika hii jambo la Mungu wengi sana wako katika hali ya madhabahu, katika hali ya biashara sana. Ndio unaona kwamba hata mtumishi, unajua hata mtumishi hata hana aibu tuseme kwamba hata kuambia mtu eti tuma shilingi 100 utapata 15,000. Unajua hakuna kitu kitu kama hiyo by the way, kwamba wewe huwezi tuma, na unaona ni neno linatoka katika mtumishi wa Mungu, linatoka katika mtumishi wa Mungu kwamba nitumie shilingi 100 nitakupatia 15,000.
Yeah, hiyo ni kama gambling sasa.
Na seriously kwamba ni uongo tu. Ya pili unaona kwamba tuseme kwamba kama mahali kama hapo mtu hata anafika tu mahali, yani hata zile vitu anafanya katika kwamba hali ya mahali pale pia kwamba hadhirizishi Mungu. Kama kuna wengine hata kwamba hata wanapigianga hata washirika simu za kuwatisha, nimeona mauti, nimeona mauti, hebu toa sadaka ya 7,000 ili tuvunje hiyo mauti. Na unajua wewe hata nafikiri ukiwa na wasiwasi tu kama hauna imani nzuri sana pia kwamba kwa maisha yako, na mtu akutisha aseme ndio tuvunje hiyo mauti, hata utaenda kwa chama ukope hiyo 7,000. Kwa hivyo upande pia kwamba wa huduma pia kwamba kuna challenge. Number one, katika kwamba hali ya mahali pale ndio unaona kwamba ili upate chakula, unajua pia kwamba injili ya ukweli ndio watu pia kwamba hawaipendi. Lakini unaona pale mahali wamechanganya changanya sana vitu, hapo ndio kunajaa sasa nini kabisa, wanalipisha maombi. Unasikia hata kwamba kubook appointment ndio uone bishop ndio uone pastor ni shilingi 3,000. Pale watu wanajaanga sana. Lakini sasa hizo challenge nafikiri kwamba katika ile mahali pale mi kwangu kibinafsi, kitu cha kwanza sijaichagua nafikiri kwamba hii kazi ya Mungu kama biashara. Ya pili, hata kama kwamba sipati kwa sasa, is okay kwamba kuna siku moja Mungu atarecover haya maisha ama hizi miaka ambazo kwamba nimepoteza, baada kwamba atanipatia sasa zile hela ambayo kwamba ningezipata huku nyuma. So kuna challenge katika kwamba hali ya huduma wa Mungu, lakini katika hali ya mahali pale once ukiwa na ule uvumilivu na uelewe mwito, ile challenge unafika mahali inaisha.
Nimeona, hebu tuongelee serikali kidogo, lakini hatuingii ndani. Nimeona kiongozi wa nchi alipeana mahali pesa elfu sijui 100, milioni 100 na kitu, lakini kukawa kwamba watu wana divided opinions, watu wakakuwa against.
Milioni 100.
Sasa wewe unaonaje kupeana kwa kanisa pesa wanasiasa ni vyema ama?
Sasa kitu cha kwanza about hiyo kupeana pia, mi sasa mi nitanena kivyangu, kwa sababu nanena kivyangu kwa njia hii. Biblia kwamba katika hali ya mahali pale, unajua once wakati ambapo kwamba inasema toa, haionyeshi kwamba yani ulitoa wapi. Unajua by the way, kuna mtu anafanya usherati na baada anatoa fungu la 10. Kuna mtu anauza madawa za kulevya na anatoa fungu la 10. Kuna mtu hata baadaye kwamba tuseme kwamba anauza pombe na anatoa fungu la 10. Kwa hivyo na unaona kwamba katika hali ya mahali pale, katika kwamba hiyo jambo, yani tuseme kwamba jambo moja ambalo kwamba liko kwa Mungu ni kwamba kutoa. Mungu hataki kujua kwamba pesa zile zinatoka wapi. Kwa hivyo number one, katika kwamba hali ya mahali pale vile mimi ninaweza sema, nafikiri kwamba maybe mambo kama hayo pia kwamba watu wameingiza hapo sasa naweza sema ni siasa. Sababu gani ambayo kwamba niseme hivyo? Ikiwa maybe kiongozi wa nchi ana nafasi ya kutaka kumtolea Mungu hata vile ambapo kwamba anataka, yeye isoke kwamba ako na uwezo wa kumtolea Mungu vile ambapo anataka. Kwa hivyo kikubwa sana katika kwamba hali ya mahali pale vile mimi naweza sema si kwamba eti atoe tena sijui arudishiwe zile pesa, sijui mara Gen Z tena waende kule wanataka tena zile pesa, sababu unaona kwamba hata katika hali ya mahali pale pia kwamba hata wakizifuata katika kwamba hali ya mahali pale aliyetoa alitoa na moyo wake wote. Kwa hivyo hatutaki kujua tuseme kwamba iliibiwa, ilifanywa nini, ilifanywa nini.
Lakini kikubwa kwamba katika hali ya mahali pale, vile mimi ninaweza sema upande tu wa msukosuko ulio katika upande wa serikali, ikiwa pia kwamba rais anaweza rekebisha msukosuko ulio upande wake, hata aende kwa church, hata aende kwa Muslim atoe milioni 100, milioni 200, hiyo haitaleta shida. Ni kwa sababu tu msukosuko uko katika hali ya serikali yake, na ndio maana kwamba hata akitoa hata kwamba 500,000 zitafuatwa. Ndio unaona kwamba hasa inafika mahali katika ile mahali pale hata si milioni hizo milioni 20, hata saa hii hata kwamba akisimama tu aseme ametoa ngiri 5 bado zitafuatwa tu bado. Kwa hivyo number one, shida ambayo kwamba itafuatwa ni kwamba msukosuko ambao kwamba ulio katika hali ya mahali pale, na mi hata maybe kwamba ninaweza nena tu kwa sababu si mwanasiasa, lakini kwamba mi niko katika kwamba hali upande kana kwamba wa utumishi wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichoko ni kwamba upande wake pia kwamba angelifika mahali asimame na ukweli wake, kwa sababu unaona kwamba pia kuna mahali rais pia kwa by the way amepoteza mwelekeo. Kitu cha kwanza hiyo kusema kwamba serikali itakuwa ya hasala, ashapoteza mwelekeo. Kitu cha pili kusema kwamba serikali si ya mabwenyenye, sijui kwamba si nini ya nini. Saa hii sasa unaona kwamba ni serikali ya mabwenyenye kabisa. Anatoa wale maskini, anaweka pia kwamba katika hali ya watu ambao kwamba washakuwa na pesa. Ukisikia mtu ana interview, wanamfanyia interview na anakuambia kwamba ako na mali ako na pesa ya bilioni 4, na kuna mtu ambaye hata hana kitu chochote mahali. Kwa hivyo hiyo ni thibitisho tosha kwamba ni serikali ya watu pia kwamba walio juu. Kwa hivyo hapo tu ndio alipotezea mwelekeo, lakini angefika tu mahali baadaye kwamba huyo mama mboga, kwa sababu by the way kama hata saa hii tu, yani kwa mfano tu huyo mama mboga na bodaboda angefika mahali aunde serikali, yani tuseme kwamba sasa waziri wa mama mboga na atoe tu kwa hiyo kibanda, au anavaa hiyo nini yake tu ya mama mboga na ni waziri.
Yeah, of course hata wamesoma, wengine wamesoma kuna degree lakini wanauza mboga.
Ni kweli. Sasa unaona kwamba angechagua tu hata mtu tu ambaye kwamba hivyo hata atoe tu kwa bodaboda tu, kwamba mpaka hata anapeleka tu na bodaboda hivyo na watu wanamuona na ni waziri wa bodaboda hao amesimamia mama mboga na nini, kitu kama hiyo ingekuwa sawa. Lakini sasa ukiona kwamba vile ambapo kwamba alivyo, hapo ndio mwelekeo wake ulikosa.
Okay. Kuna mambo mengi tumeona yamefanyika makanisani, kama juzi tumeona kuna sijui ni bishop ama pastor ambaye amelawiti vijana wa shirika.
Ni kweli.
So labda ningependa comment yako pia kuhusu hiyo. Pia unaweza advise watu kuhusu dini nzuri.
Sasa nafikiri kwamba kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichoko kuhusu hata dini maybe kwamba about dini nzuri, kwa sababu mahali ambapo pia kwamba vile mimi ninaweza sema nalaumu pia kwamba maybe washirika kwanza, sababu ukikuta kwamba tuseme kwamba kando na washirika, mahali ambapo kwamba unashiriki ni vyema kwamba ujue unashiriki mahali pazuri ama si mahali pazuri, kwa sababu saa hii pia kwamba nchi ya Kenya imeharibika. Utakuta kwamba katika ile mahali pale maybe kwamba umejoin mahali, kumbe ni Illuminati, kumbe itamaliza familia yako. Haya, ya pili, kumbe umejoin mahali pia kwamba wana biashara kwako, sababu mi hata naweza sema kwamba kuna pasta katika hii nchi ya Kenya, tuseme kwamba hasa unaweza enda kwake ukiwa na shida ya miguu na utoe 20,000. Sasa wakati ambapo utatoa 20,000 tena akuwekee shida ya kifua. Akikuwekea tena shida ya kifua, atajua tena utatoa 40,000. So unaona ni biashara pia. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichoko, kama hata yule pastor tuseme, kwa sababu hatujui kama ni ukweli ama si ukweli, lakini kikubwa kwamba katika hali ya mahali pale, jambo la kwanza, ikiwa ni vita anapigwa, is okay kwamba atapiganiwa na Mungu aliyemtetea. Na kama kwamba si vita alifanya hivyo, pia kwamba katika hali ya madhabahu ya Mungu si vyema sana katika kwamba hali ya mahali pale kuwa hivyo. Kwa hivyo kikubwa pia kwamba vile mimi naweza sema pia kwamba kwa kutamka kwa mtumishi wa Mungu, sijui amelawiti hao vijana nini na nini hivyo, na haujakuwa pia witness, ni vizuri sana pia kwamba jambo kama hilo, kitu cha kwanza tuseme kwamba vile ambapo iko katika hali ya koti, na ya pili tukiachia Mungu mwenyewe. Kuna mahali atakuja kulipa huyu mtumishi kama kwamba Izokea amewekelewa, na kama hajawekelewa maisha yake hata tutaiona tu vile ambapo kwamba tuko hivi.
Okay, mtu ambaye ako Nairobi na angependa kutembea kwenye huduma yako, labda umpe direction atafikaje?
So mi nataka tu maybe kwamba kushukuru Mungu awabariki sana na wainue, na pia nataka kusema pia ni asante kwa ajili ya kunitembelea, na maybe pia kwamba pale nje kuna mtu pia kwamba anapita katika hali ngumu, sababu unaona kwamba mi nimepita katika hali ya hiyo madeni. Ya pili, maisha imefika mahali nikaona kwamba maisha imenichosha, yani nikasikia kwamba kuna uzito, kuna ugumu. Lakini nataka kwamba kusema maybe kwamba jambo moja ambalo kwamba lililoko katika kwamba hali maisha, kama Mungu alinipitisha katika kwamba hiyo hali, hata nawe atakupitisha katika kwamba hiyo hali unapitia kwa jina la Yesu Kristo. Kikubwa sana kwamba usife moyo kwa kuto kumwabudu Mungu. Endelea tu kumwabudu Mungu ukiwa katika hiyo tatizo, katika hiyo shida ambayo unapitia, na Mungu ni mwaminifu, atakuinua, atakutetea usiku na mchana. Ikiwa pia kwamba maybe kwamba unahitaji, kwa sababu church yetu, kanisa letu liko upande kana kwamba wa Thika Road, mahali panaitwa Juja. Ukifika Juja, tuseme kwamba maybe Jomo Kenyatta University, opposite Jomo Kenyatta University, church yetu iko mahali pale, mahali ambapo panaitwa Gashoro. Kwa hivyo ukifika pale Gashoro, is okay kwamba tuko opposite to AP ya Gashoro. Na katika hali ya mahali pale unaweza ukatupata, tunaweza abudu pamoja, tukaomba kwa pamoja. Then baada kwamba kuomba nawe pamoja, najua kwamba Bwana atakubariki, atakuinua usiku na mchana. Na pia kwamba katika hali ya mitandao, kwa sababu hata kando kana kwamba na mimi tuseme kwamba kuwa mhubiri hivi, pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko katika hali ya YouTube, niko katika hali pia kwamba ya Facebook. Kwa hivyo YouTube unaweza nipata kama Bishop Cosmas Masambaga, Facebook unaweza nipata kama Bishop Cosmas Masambaga, na pia namba yangu ya simu ni 0722 15 79 45. 0722 15 79 45. Kwa hivyo Mungu azidi sana kuwabariki na watetee usiku na mchana katika hali ya maisha yenu.
Asante sana kwa muda wako. At least umeweza kufunza watu mambo kadha wa kadha. Tukipata muda pia tarudi. Tumegundua kwamba uko na mafunzo mengi sana.
Amen.
Okay, asante sana.